Sana na mapokezi makubwa ambayo tumeyapata toka tumeingia katika wilaya ya Muheza na maeneo mengi katika wilaya ya Muheza tuliopita tumepokelewa vizuri na wagombea wetu walienguliwa. Katika wilaya ya Muheza alirejeshwa mgombea mmoja tu kati ya wagombea mamia waliojitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika kata zote 37 za Muheza, na wamesikitishwa sana na kule kuondolewa, lakini tumeweza kuwarejesha na watu wengi wamekubali kuweka nia sasa ya kugombea udiwani katika uchaguzi wa 2020. Na pia hapa katika kijiji cha Kilulu tumekutana na mwanachama wetu ambaye ametupa eneo la kuweza kujenga ofisi ya kata ama ofisi ya tawi hapa hapa Kilulu. Namshukuru sana kwa moyo wake wa ujenzi wa chama. Hali ni nzuri katika wilaya nzima ya Muheza, na pia nimempata bibia hapa, yeye ni mwekania 2020, yeye atagombea nafasi ya udiwani kata ya Kilulu. Kwa hiyo tunapita, tunapata watia nia, tunapata wajasiriamali wa chama, tunapata wanachama wanaojitolea rasilimali mali, ardhi kuweza kuendeleza chama chetu. Kwa hiyo ziara Muheza ni nzuri, ni mikutano ya ndani. Ingekuwa mikutano ya hadhara, umma ungefurika na tungeweza kujenga hoja, lakini tumejenga hoja katika mikutano ya ndani na mpaka hivi sasa tunaendelea vizuri.
Na unazungumziaje sasa watu ambao walikuwa wakiamini au watu ambao walikuwa wakizungumza kwamba CUF imekufa, na we tayari uko ndani ya ziara na kwa ajili ya kuimarisha pia chama chenu kwa ujumla?
Wewe unaweza ukaelewa vizuri zaidi kwa sababu mimi ni mwenyekiti nazungumza, lakini wewe bahati tumefuatana, unaona umma unavyojitokeza, unawaona kina mama wanavyojitokeza, watu ambao ni wanachama, na unaona hasira walizonazo kwa kuenguliwa wasipate fursa ya kugombea uongozi. Ilikuwa kabisa CCM kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa walikuwa wanaanguka vibaya. Walikuwa wanaanguka vibaya, na ndio maana wakaamua kutoa kadi nyekundu kwa wagombea wote 11. Yaani mnaingia kwenye mpira timu mbili, alafu refa anatoa kadi nyekundu kwa wachezaji wote 11, halafu wale wachezaji wengine 11 wa CCM wanashangilia wamepata ushindi wa kishindo, wanajitekenya wenyewe na wanacheka wenyewe. Lakini 2020 hatutakubali hili, na wananchi wanasema wako imara, wako ngangari. Hakuna mgombea watakaomweka anayetimiza masharti ambaye atainguliwa.
Shukrani sana Prof.
Imetimia si haba miaka 3 kamili. Imetimia si haba miaka 3 kamili. Tuwapongeze pamoja, leo wamefanya.